Assalamu alaikum. Ndugu zangu, nataka niwaambie ukweli na nisaidie kusambaza hichi ninachotaka kusema. Hakuna klabu ya mpira ambayo haitaki kushinda mechi yake ya ushindani, mechi ya upinzani, kwa maana ya derby game, haipo. Na ukiona klabu ya mpira inatumia baadhi ya waandishi na wachambuzi kwamba eti Young Africans wanapania mechi moja tu, waulizeni Yanga hii ingewezaje kuwa bingwa mara 28 kama wanapania mechi moja? Kwa sababu mechi moja peke yake ushindi ubingwa wa ligi kuu. Hawa wanataka kutumia hii wakijua hawana capacity ya kutufunga, wakijua quality ya wachezaji wetu, hata tucheze mechi 100 wakipata draw watapata mechi 2 3, nyingine zote tunawapasua. Kwa hiyo wanatumia hii kujikinga, hawana namna. Kila mbinu waliotumia haitoshi kutufunga, haiwafanyi wapate matokeo. Washatumia kila aina ya mbinu chafu na safi, lakini wakiingia tunapasua, na ndio tutakachotokea Jumamosi. Kwa hiyo wametafuta utetezi wa kishamba wa kusema eti wao hawapanii mechi moja. Okay, wao wanapania nini? Mechi za kimataifa wana kikombe gani kwenye hicho mechi za kimataifa? Maana yake kikombe ndio hoja ya msingi. Wanacho kikombe hata kimoja? Hizo mechi za kimataifa wanazosema wao ndio mabingwa wa mechi za kimataifa, washawahi kushinda hata kikombe? Unasemaje wewe bingwa wa mechi za kimataifa wakati hujawahi kuleta kikombe? Twende kwenye ligi ya nyumbani, tunawapasua. Sisi ndio wenye makombe mengi zaidi, iwe ya ligi kuu, iwe yani kila kombe nchi sisi ndo machampion. Ukija kwenye dabi tumewafunga mara nyingi zaidi, na wanajua tunawafunga tena. Kwa hiyo wanatafuta visababu sababu tuwachaneni na wapuuzi hao. Wanatumia kundi kubwa la baadhi ya waandishi na wachambuzi kutaka kujihami na matokeo ya Jumamosi. Tutawapasua, wakae kimya, tutawafunga, waseme tutawafunga, hakuna mjadala. Swala dabi, mshabiki wa mpira shekhe, raha yake ni kumfunga mpinzani wake. Ukiona mshabiki wa mpira na kwamba mechi hiyo haina umuhimu, huyo sio mshabiki wa hiyo timu. Raha ya fan wa Simba au wa Yanga ni kumfunga mtani wake na mpinzani wake. We zunguka, shinda kila kitu, lakini kama umfungi mpinzani wako huna raha, kwa sababu unakosa amani. Kila mechi ukiingia unapasuliwa, unapakuliwa, unapasuliwa, unapakuliwa, afu unasema maneno maneno ya nini? Kudadeki. Waje Jumapili tuwapasue, wakaendelee kusema ya vyako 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 vyako. Sisi hatujali maneno ya wachambuzi. Yanga hii haipo kuwafurahisha wachambuzi wala mwandishi yoyote. Yanga ipo kwa ajili ya kulinda maslahi ya Yanga, sio kumwangalia mchambuzi anasema nini. Yanga iangalii wachambuzi, Yanga inaangalia washabiki wake, what they want.